Wimbo ambao umeshawahi kuimba alafu unausikia unatamani wimbo labda ningeurekebisha sehemu fulani?
Ya, inatokea. Ya, inatokea nyimbo nyingi sana inatokea.
Okay. Mm.
Au unaweza ukaenda studio, kuna kitu unakitamani ndani ya moyo, lakini kitu unachokipata ni tofauti.
Mm.
Huwa inatokea.
Sawa sawa.
Na kuna siku niliendaga kwa producer mmoja,
Mm.
Ndio.
wimbo mmoja. Yaani nilisikia hadi zile mziki ninazotaka ziwe kichwani mwangu,
Mm.
Ehe.
nikamwambia na akazifanya.
Eh.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hiyo.
Okay, sawa. Leo ni usiku wa vazi jeupe na watu toka mapema wameniona mimi nimevaa nimependeza. Naomba nisimame.
Yeah.
Naomba nisimame. Jamani, toka mwanzo nimesema hii, mimi nimeshonewa na Neema My Status. Na Neema George CEO mwenyewe yuko hapa. Tunatamani leo tuweze kujua masuala ya fashion, masuala ya ushonaji, mambo kama haya, jinsi ambavyo nilivyo, ngoja nijimwae mwae.
Mhm. Mm.
Umeona bwana, na mikono mfukoni. Umeona?
Ehe.
Uliyapataje pataje Neema? Yaani ilikujaje kujaje idea mpaka leo watu tunapendeza namna hii?
Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kutoka zamani sana.
Ehe.
Ya, nilikuwa nakipenda sana. Na nakumbuka nilikuwa nakifanyaga sometimes.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna siku nilifanya kituko, mamangu alikuwa ametangulia ibadani, lakini mimi nikatamani nifanye kitu cha tofauti, nisiende tu na yale mavazi ya kawaida.
Ehe. Eh.
Nilikuwa bado ni mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwa sijaelewa mambo ya design.
Ehe, tunaona mashoti kibao kibao hapo.
Anaendelea kutufafanulia.
Ehe.
Yeah.
Hiyo ndio Neema My Status, mikono yake. Ehe.
Nilikuwa natamani sana kufanya kitu cha tofauti. Sasa mama ameshatangulia ibadani na mimi bado sijafika ibadani.
Mm.
Lakini nikasema mimi natamani niende na nguo mpya kanisani.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo nika design tu kichwani, nika design kichwani, nikavaa ile nguo mpya. Sometimes kipindi kile nilikuwa bado kiukweli. Kwa hiyo nilienda na kitu.
Mm. Yaani nguo mpya ambayo ulishona sasa kwa idea zako za kichwani.
Yeah, nilishona kwa idea zangu za kichwani, nilikuwa bado mdogo sana.
Ehe. Ehe.
Nilishona kwa idea zangu za kichwani, kwa hiyo nikaenda nayo kanisani.
Mm.
Unajua ilikuwa bado unajua hujui chochote.
Mm.
Alafu nikashona sasa vazi. Mama aliinamisha kichwa hivyo niona. Kunizuia anashindwa, lakini sasa ndio imekuwa.
Ehe.
Kwa hiyo uthubutu ulianza zamani na ninapenda kitu kama hicho na kiko ndani yangu.
Eh.
Kwa hiyo nikafikia hatua nikasema let me do it.
Okay. Okay, kuna binti ambaye pia anakutazama. Uzuri kwa kazi yako haichagui ni binti ama ni kijana wa kiume.
Yes.
Kuna kijana ambaye anakutazama sasa hivi na anasikiliza maneno ambayo unayatoa na anatamani kweli naye aingie kwenye biashara kama hiyo, lakini anakuambia sijui mimi chochote. Ehe, unamwambiaje hicho kitu?
Anatakiwa sasa ajifunze ili ajue zaidi, maana kuna vitu vipya vinaibuka siku baada ya siku.
Mm. Okay. Mm.
Hutakiwi kuwa yule yule.
Okay.
Utakiwa pia una idea nzuri kichwani mwako au unajifunza vitu mbalimbali kutoka kwa watu wengine ambao wamekuzidi.
Mm. Kuna style huwa zinakuwa zina msimu. Unajuaje huu msimu ni uliopita na huu hapa ni ujao?
Au unakuta sasa mavazi hayo yanakuwa yamevaliwa muda mrefu sana.
Mhm.
Japokuwa sometimes wengine wanapenda kwa sababu yanakuwa bado na ubora na uzuri wake, mtu akivaa anapendeza, lakini yanakuwa na yamevaliwa sana muda uliopita.
Mhm. Mm.
Lakini unakuta kuna msimu ambao mavazi fulani ndio yana mata zaidi.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa unamaanisha ukiwa ni mtu wa fashion lazima ujue kwenda na wakati.
Uende na wakati na pia uwe mbunifu zaidi kwamba hiki kitu wamefanya watu wengine, mimi nifanye kitu cha tofauti ili kuwa na utofauti kidogo.
Okay. Mm. Ndio. Mm.
Okay.
Sawa, aka kamstari mlikoniwekea kwa hapa. Yaani uliona nini? Maana kameninogesha.
Gold ina maana yake.
Okay.
Nadhani unajua ni kitu cha thamani sana.
Yeah. Ndio.
Ndio maana hata kanisani kuna kadi za gold, si ndio?
Wow.
Mm.
Yes, kwa hiyo ina maana yake kubwa sana ukilinganisha na hiyo vazi jeupe.
Mm. Ndio.
Ukisoma katika ile Ufunuo 3 mstari wa 5 inasema yeye ashindaye
Mm.
Ndio.
atavikwa mavazi meupe. Kwa hiyo ishara nzuri sana ya mavazi meupe.
Yes. Mm, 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 mm.
Yeah, that's why.
Yeah. Okay. Siku ya kujimwaya mwaya hii. Kulinga.
Neema George.
We mwenyewe nguo unazozivaa unazishona mwenyewe.
Yeah.
Unajidesign tuseme. Hata hilo gauni ulilovaa leo ni wewe mwenyewe.
Yeah, nimejidesign pia tumeshona Neema My Status.
Wow, safi sana.
Wow.
Timu yako ya kazi ina watu wangapi?
Timu yangu ya kazi ina watu 6 kwa sasa, lakini tukiendelea kuongezeka
Oh yes. Mm.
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 tutaendelea kuongeza watu wengine.
Okay.
Okay.
Kuna baadhi ya mafundi unaweza ukasikia anakwambia kuna baadhi ya watu kuwashonea nguo inakuwa ni changamoto.
Mm.
Ushakumbana na changamoto kama hizo?
Yeah, unakuta mteja anakuja anataka vazi la aina fulani, kaona mtandaoni, na mtu aliyevaa mtandaoni ni tofauti na yeye alivyo.
Mm. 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 Okay.
Labda unaweza kukuta ana tumbo.